Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? E bana, karibu na asante kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana kuweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, stori kubwa na habari kubwa ambazo zinaendelea hapa town. Sehemu pekee pa kuweza kuzipata ni hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu kwa haraka saa 24 bila kuweza kuhangaika huku na kule. Unajua kuna watu wanahangaika kutafuta taarifa, wewe ukiwa umesubscribe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako kwa wakati sahihi kabisa. Bana, pia kizuri zaidi ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri. Basi bila shaka nayo unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika. Pia maoni yako ni muhimu, kinachia hapo katika upande wa comment bila kuweza kuandika hapo, unaandika neno lako unalojisikia. Mimi nitakuja kupitia hapo baadaye kwenye upande wa comment. E bana, klabu ya Yanga msimu huu mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Ukiweza kushuhudia inasaka taji la tatu mfululizo la ligi kuu bara. Ndani ya kikosi chake kuna mastaa wa nguvu na wameifanya kugawa vichapo kila kukicha. Ehe, ukiweza kushuhudia watu wameweza kula tano tano hapa. Kama chama lako alijala tano pita mbele. Unaambiwa ndani ya kikosi kama nilivyokuambia kuna mastaa wa nguvu na wamefanya kugawa vichapo ligi kuu ya mabingwa Afrika ambako imefuzu hatua ya robo fainali, imefuzu kuingia hatua ya robo fainali na pendo ikaondolewa hapo hapo katika hatua ya robo fainali na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika ya Kusini. Kazi kubwa ya nyota wa timu hiyo nchini ya kocha ni kuhakikisha wanafika mbali zaidi. Mmoja wa mastaa hao ni Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Ubunifu wa miguu umemtambulisha kuwa kiungo mshambuliaji fundi nchini. Mikwaju ya free kick, penati, matobo na chenga za mauzi, vyote utavipata kwa Stephane Aziz Ki. Utafurahi kumuona akiwa uwanjani akiwa amevalia jezi yake ya njano au mara nyingine akiwa na jezi ya kijani. Utatamani acheze timu inayoshabikia ili umfurahie kwa kila mechi ambazo amekuwa akiweza kuonekana. Aziz Ki yupo kwenye moto msimu huu pengine tangu atue nchini. Sasa hivi amefikisha jumla ya mabao takriban 15 kwenye ligi kuu bara, nyuma ya Faisal Mtoto anayemfuata kwa nyuma kwa moto wa kimbiza mwezi. Kiwango chake kimeweza kufanya mahojiano ili kuweza kujua kama msimu ujao pengine Aziz Ki anaweza akawepo ama asiwepo. Aziz Ki mkataba wake unafikia ukingoni mwisho wa msimu huu, na hapa anasema hana tatizo la kubaki Yanga na uongozi wa Yanga uko kwenye mazungumzo mazuri na wanaomsimamia. Mkataba wake unafikia ukingoni mwisho wa msimu huu, na hapa anasema hana tatizo la kubaki Yanga na uongozi wa Yanga uko kwenye mazungumzo mazuri na wanaomsimamia. Na nukuu kile alichokisema, anasema kwamba ni kweli mkataba wangu utafikia mwisho msimu huu, lakini moyo wangu una furaha ya kuwa sehemu ya familia hii ya Yanga. Bado uongozi wangu upo katika mazungumzo na uongozi wa Yanga. Kila kitu kikimalizika, nadhani mambo yatakuwa yako sawa bin sawia. Kuweza kushuhudia Stephane Aziz Ki akiwa anaendelea kuweza kusalia kwenye NBC ligi kuu ya soka ya Tanzania bara akiwa na chama lake la klabu ya Young African. Huku mapema kabisa wakala wa mchezaji wa Aziz Ki Zambro Traore yupo Dar es Salaam licha ya kuwa alikuja kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo, ila yupo kwenye majadiliano kuhusu mkataba mpya wa Stephane Aziz Ki. Aidha, Zambro Traore ana wachezaji wanne anaowasimamia kwenye kikosi cha Yanga ambao ni Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Atola Yao Kouassi pamoja na Joseph Guede ambao wote wapo chini yake akiweza kuwasimamia katika masuala mazima ya kimikataba pale katika kikosi cha klabu ya Da Young African. Sasa kuhusiana na mkataba wa Stephane Aziz Ki, unaweza kuambiwa kwamba uongozi wa Yanga na wenyewe umeweza kufunguka juu ya kile ambacho wanakifikiria juu ya Stephane Aziz Ki. Je, wanahitaji kuendelea kuweza kusalia naye panapo majali wa msimu ujao, msimu mwingine wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pamoja na mashindano ya kimataifa ya hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa uongozi wa mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Yanga upo katika hatua za mwisho za mazungumzo kwa ajili ya kumpa mkataba mpya kiungo mshambuliaji wake Stephane Aziz Ki. Yanga inajiandaa kuupa mkataba mpya mnono wenye thamani ya zaidi ya ile ambayo aliyokuja nayo. Kumbuka kwamba Aziz Ki aliweza kusajiliwa kwa takriban shilingi milioni 400. Unaambiwa anaweza kaongezwa nyingine zaidi huku akiweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Young African. Nyota huyo ambaye amekuwa na kiwango kizuri msimu huu licha ya timu yake kuondolewa katika mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka Yanga zinasema lengo la kumbakisha nyota huyo Jangwani ni kuhakikisha kikosi kinaendelea kuwa na watu imara wa kuweza kuitetea taji lake la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kombe la FA. Chanzo chetu kiliongea na mtu wa karibu wa Young African na kusema kwamba mkataba mpya inatokana na baadhi ya klabu za Afrika ya Kusini ikiwemo Orlando Pirates ambayo imeweza kuonesha nia ya kumtaka mchezaji huyo. Pia na Mamelodi Sundowns imetaja kuhitaji huduma ya Aziz Ki ambaye yeye bado mkataba wake unaelekea ukingoni. Kuna hatua kubwa wameweza kuifikia katika mazungumzo baina ya Yanga na Aziz Ki, na tunajua mchango wetu ni mkubwa na ni wazi amekuwa na mwendelezo bora katika ligi kuu ya soka ya Tanzania katika michezo ya ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika. Chanzo hicho kiliongeza kwa kusema kuwa tayari mwakilishi wa Orlando Pirates ameshafika nchini na kuanza mazungumzo ya awali na Aziz Ki ambaye mkataba wake wa sasa unafikia tamati ifikapo mwezi Juni mwaka huu, ambapo tayari ligi ya Tanzania itakapokuwa ikielekea ukingoni kabisa kumalizika, ndipo na mkataba wa Aziz Ki utakuwa ukiweza kumalizika. Kwa hiyo ni jambo la neema kwa klabu ya Young African kama wakiweza kuthubutu kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ila tutarajie kuweza kusikia taarifa yoyote kwa sababu penye kupatana pia kuna kushindwana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.